Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nikukaribishe kwenye dakika 25 zingine za kipindi hiki, na leo hii tutaziangazia tuzo zile za Zikomo 2025 ambazo mwaka huu zinafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza na wasanii ili waniambie na wanazipokea tuzo hizi na zina maana gani kwao. Basi nikukaribishe, mimi mtayarishaji wako Malio Cheto, karibu umakinike nami. Baba mzazi, kwanza umejisikiaje kwa mara ya kwanza tuzo za Zikomo zinafanyika Tanzania? Maana siku zote bana tunakupandisha ndege tu.
Nimejisikia vizuri sana kwa mara ya kwanza Zikomo Africa Awards kufanyika hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. Kwa kweli ni faraja kubwa sana tena sana, maanake hii pia inatangaza Tanzania.
Na inamaanisha nini hasa kwa wasanii wa Tanzania?
Hii ina maana kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania, lakini hata wenye watu kama sisi ambao tuko kwenye media ina maana kubwa sana. Wamekuja hapa, wageni wamekuja wengi sana hapa. Nimemwona mpaka yule mpiga picha kutoka, nimekutana Lagos Nigeria, lakini leo yuko hapa, maana yake ni mara yake ya kwanza anakuja Tanzania. Kwa hiyo kiukweli ina maana kubwa sana, lakini vile vile hii ni connection kati ya wasanii wa Tanzania na au wageni ambao wamekuja leo hapa Tanzania.
Unaonaje mziki wa Kongo kufanyika sana Tanzania?
Za kwanza mimi naona muziki za Tanzania zinaanza panda, zinapanda kweli cause they are speak English and ma nchi zinasema English zinakuwa na bahati mingi za kupeleka muziki zao mbali na za Kongo. Wewe unajua sisi tuko Kongo, Wakongomani rumba ai rumba isukake tunakalaka paka ai donc so good. Tanzania, Congo is one music, is one people. Ni sino nini tango zotianga bakal intérêt eza nini tango zosala mabe munawazaka nini pale munatwekiaka bibaya intérêt eza nini tango ozosala mabe biso bana elakalaka tozoboya bilandalanda tunachunga yetu itafika njo tutake kusema sema.
I'm so proud of this kwa sababu mimi nilipokwenda nimeona Dani ametupokea kinamna gani. Yaani ametupokea vizuri na ametupa awards, yani tumestahiki na tumepewa. Mimi nilipata kwa mpigo na zote za heshima, Lifetime Achievement na Humanitarian. Kwa hiyo nao niliokwenda nao wengi tu walipata. Sasa mtu kama huyu ambaye amekualika mpaka kule na umeenda kupata awards Africa, sio Tanzania, ni Africa. So I'm so impressed kusema kweli, na nimepokea vizuri tu, na unaambiwa mgeni akija mkaribishe vizuri. Kwa hiyo tumejaribu sana tuwezavyo kumkaribisha vizuri, na leo unaona tuko hapa.
Hizi zina maana gani kwa wasanii kwa ujumla wa Tanzania?
Unajua ukipata tuzo, tuzo yoyote ni tuzo, lakini tuzo ambayo wewe unaipokea ni wewe mwenyewe namna unavyoipokea inakupa more advance kwenye kufanya kazi zako na motisha na kuwa na moyo zaidi wa kufanya kazi zako, kwa sababu unajua kwamba appreciation tayari nimepata, na sio kila mtu anapata tuzo, lakini ukiipata lazima u appreciate na uitumie ile tuzo, kwamba kama unavyoona mimi ni tuzo nyingi, multi award winner, na nikiingia pahala popote lazima niwe mstari wa mbele, yani hata kama utaitwa shawishi na nini, lakini lazima uangalie kila kitu kiko sawa, hasa kwa wasanii mambo yamekaa sawa, basi yani ni cheo ambacho unapata ukipata tuzo ya.
Zikomo imekuja Tanzania, vipi inaweza kusaidia pengine kutangaza utalii wetu wa Tanzania?
Sana sana, kwa sababu kwanza wageni waliokuja ni wengi, models wengi wamekuja wageni, nominees wengi wageni wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo naamini kwamba itatangazika sana Tanzania. Na uongo, wamekuja hapa kwa ajili ya Zikomo Awards, lakini watataka kutembea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utakuta wataenda kusema Tanzania kuna hichi, kuna kile, na tuna mambo mazuri Tanzania, wewe mwenyewe unajua.
Una ujumbe gani kwa wasanii wa Tanzania? Kuna wale watakaopata, lakini wengine wale ambao watakosa.
Mimi napenda kuwaambia wasanii wote kwa ujumla, yani wewe umepata tuzo, pokea. Hujapata leo, utapata kesho. Lakini kama unajitahidi kwenye kazi zako, lazima tuzo utapata. Kama sio hii, basi kuna nyingi ambazo zinakuja tena Tanzania. Kwa hiyo utapata tu. Yaani wewe hujapata, mfurahie aliyepata, ili na wewe uje upate.
Hizi zimekuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Kama wasanii wa Tanzania mmezipokeaje?
Binafsi kwanza ni jambo la kushukuru na ni jambo kubwa, inaonyesha jinsi gani ambavyo tasnia yetu inazidi kukua na kufika kwenye soko la kimataifa. So ni jambo kubwa sana kwa taifa letu kama Tanzania. Yeah.
Una matumaini ya kushinda?
Mimi sio nominated ila my manager yuko nominated hapa. So naamini tutapata tuzo yetu.
Okay.
Yeah. Ila mmoja wa wasanii ambao nitafanya performance hapa leo, live performance kabisa.
Kwa hiyo wewe unakuja kuwasisimua watu ambao wamekuja kwenye tuzo. Kitu gani umewaandalia?
Nimeandalia live performance ya live band kabisa, mziki kutoka asili kabisa ya Tanzania, so wasubiri, watafurahi sana, wataenjoy.
Hebu tuonyeshe kidogo.
I'm drunk and I'm drunk and mimi mlevi na I'm drunk and mapenzi ni utata, najua maumivu na unyama. Yeah.
Unawaambiaje wasanii kuendelea kuzipambania tuzo kama hizi ili waweze kujitangaza sio katika Tanzania tu lakini Afrika nzima?
Mimi nafikiri kwanza Watanzania wajitahidi kutengeneza sound ambazo zitafanya wao waweze kupenetrate kwenda kwenye global market, soko la kimataifa, kwa sababu najua sound ndio silaha pekee ya sisi kufika mbali. So watengeneze sound ambazo ni kali ambazo zitafikisha kwenye soko la kimataifa. Tuzo kama hizi ni tuzo kubwa, na kwa mara ya kwanza imefika Tanzania, ni jambo kubwa na jambo la kutupa sana moyo.
Kwa mara ya kwanza Zikomo inakuja Tanzania na hii ni kama mara ya nne kama sikosei inafanyika. Ina maana gani kwa wasanii wa Tanzania?
Hii ina maana kubwa sana. Kwanza ina maana watu tufanye kazi sana, tuwe na bidii, tuwe na juhudi, kwa sababu ukikosa leo inawezekana awamu nyingine ukawema. Yeah, kwa hiyo inatupa changamoto kubwa sana.
Na wewe kutumbuiza kwenye majukwaa makubwa kama hii ni mara yako ya ngapi?
Mara ya kwanza kabisa ya.
Ni mara ya kwanza Vipi, unajisikiaje? Una kimuemue kiasi gani kwamba leo unataka kuwaonyesha kwamba jukwani mimi naweza nikafanya vitu vizuri?
Najisikia furaha sana, furaha sana ambayo siwezi hata kuielezea kiukweli. Lakini naamini kabisa kwamba vitafanyika vitu vizuri na watu washuhudie mambo mazuri.
Hebu tupe kionjo kidogo angalau ka wimbo.
Ati aliye juu we mngoje chini, yanasubiri eti nitaferi mimi, anachamba sana, katukana sana, na tulivyoachana alisema eti nitakufa.
Pekee ambayo imekuwa ikiwakilisha vyema kabisa kwenye tasnia ya mitindo Afrika, na pia katika hizi tuzo za leo Tanzania tumeingia tena nikiwa mwana mitindo pekee kutoka Tanzania kuingia kwenye tuzo za Zikomo Awards mwaka 2025. Yeah.
Nini hasa inakuwa siri ya ushindi?
Jitihada tu, jitihada, kuwa na subira, kumwomba Mwenyezi Mungu. Watu wanaona kazi zako kila siku. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii na kumshirikisha Mungu, of course watu wataona kazi zako na kukubariki ushinde. Yeah.
Una ujumbe gani sasa kwa wanamitindo wenzako?
Mi nafikiri sasa hivi sanaa ya mitindo ni ajira tofauti na zamani. Kwa hiyo watu waweze kuiheshimu na kuipenda, na tujue kabisa serikali yetu inapambana na sisi sambamba ili tuweze kukuza tasnia. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni watu waangalie tasnia kwa ukubwa sasa, tofauti na miaka ya zamani. Na pia kama hivyo unaona tunaanza kushiriki kwenye tuzo mbalimbali za Kiafrika. Kwa hiyo watu waweze kuongeza jitihada, Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafika katika hizo level ambazo wenzetu wamefika.
Kwanza, kwa nini umekuja na style kama hii?
Hii style ni natengeneza kupitia vitu ambavyo vishatumika, uchafu. Kwa hiyo natumia kama malighafi ambazo zishatumika na okota, alafu then ndo na design mavazi yangu kwa ajili ya recycling, kutunza mazingira. Kwa hiyo chochote ambacho ninachokiona kinanifaa kwenye kutengeneza vazi langu na kichukua na kitumia kutengenezea vazi langu.
Kwa hiyo wewe hapa unapambana na ule utunzaji wa mazingira. Kwa nini ulikuja na wazo kama hilo?
Kwa sababu niliona ni kitu ambacho kinaweza kunifanya kuwa pekee. Mara nyingi tunasema wengi wamebasic kwenye casual, official, culture. Sasa nikaona kitu ambacho kinaweza kunifanya kuwa wa pekee katika ubunifu wangu ni kutengeneza kitu ambacho cha kwanza ni cha kufikirika. Kwanza mtu kwanza lazima aulize kwa nini umetengeneza hicho. Umeona? Alafu chengine ni kwamba mtu anauliza unawezaje kupata soko lake. Kwa hiyo ni kwamba ni kutafuta kitu ambacho kinaweza kufanya mtu kuwa pekee kwenye soko lako. Yeah.
Na ulishinda tuzo gani na nini ilikuwa siri ya ushindi?
Nilishinda tuzo ya Washing Benbella Emerging Designer Swahili 2025. Ni tuseme cha kwanza ni mchango wa watu ambao wana support kile kitu changu. Alafu chengine ni kutokana kwa sababu mpaka kwenda kushiriki Swahili, maana yake wao wameona kipaji chako, ndio maana anakupa nafasi ya kushiriki kwenye ile shindano lao. Kwa hiyo mchango wa Swahili mpaka kunipa support, kunipa njia ya kwenda kushiriki, pia imekuwa support kubwa, na pia watu wote ambao siku zote wanaona kitu ambacho nafanya wanazidi kunisupport. Kwa hiyo pia mchango wa wao wote ndio umenifanya mpaka kushinda tuzo ya Swahili, sio mimi pekee. Pia kwenye Swahili wote ambao walikuwa wameshiriki walikuwa ni bora, ila tu tunasema kwamba ni lazima tu apatikane mshindi, na kwamba wote ni washindi, ila mmoja tu atakuwa kama mwakilishi wa wengine.
Hii ina maana gani hasa kwenye unapopambania utunzaji wa mazingira? Maanake sasa hivi kuna hali sio nzuri sana kwenye tabia ya nchi.
Kwanza unajua kwenye masuala ya fashion ndichogundua kuna wengine wanatengeneza vazi, then wakishamaliza vazi lile wanakuwa na wanalitupa, kwa hiyo hawalitumii tena. Au nyingine unakuta barabarani kuna baadhi ya vitu vinakuwa vimetupwa tupwa tu, ama ukienda mtumbani, mtumbani sio kila nguo inauzika, nguo zingine zinakuwa ni mbovu. Kwa hiyo yule mwenye mtumba pale anakuwa hawezi kuiuza, kwa hiyo anaiweka tu pembeni. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kwamba kwenda pale, kama naikuta pale anayo kaiweka tu pembeni, na najaribu kumuomba, kuzungumza naye, akikubali ananipa. Nyingine ndio hivyo, nikipita barabarani nikiona kitu ambacho kimenivutia barabarani naokota, ama nikihudhuria baadhi ya fashion hivi nikikuta kuna vitu ambavyo wamevitupa vinanifaa, nabeba narudi navyo nyumbani, nakaa nafikiria, kwa sababu mara nyingi mimi natengeneza kitu kulingana na material ambayo nitakuwa nayo muda huo huo. Kwa hiyo kitu kinakuja kichwani hapo hapo naanza kutengeneza ubunifu wangu.
Hapa una kibuyu, si ndio? Huyu ni konokono na huyu ni nyoka. Hii inamaanisha nini?
Haina maanisha vitu uhai, kwanza vitu vya Mwafrika, asili ya Mwafrika, kwa sababu ukiangalia zamani Waafrika walikuwa wanatumia kibuyu kama kuwekea maji, kuwekea maziwa, kama ukiona Masai wanatembea navyo, umeona? Kwa kwenye nyoka inamaanisha uhai. Katika mazingira lazima kuwepo na uhai, umeona? Ukiona hii kuna misitu
Kwa hiyo tukichafua mazingira maana yake uhai unapotea.
Unapotea, kwa sababu kiwakilishi cha hivi ni konokono ni kiumbe na nyoka ni kiumbe. Hii ni mizizi kuwakilisha miti, kwamba ni uhai ambao unahitajika kuendelea Kuokolewa ili viumbe vingine pia viishi, sio binadamu tu peke yake kwamba ndo anahitajika kuishi kwenye mazingira mazuri. Hata kuna viumbe baadhi vingine ambao mara nyingi tunasema watu wanavisahau, hivyo pia vinahitajika, vikilindwa vizuri kupitia mazingira yakisafishwa vizuri, vinaweza kuwa sehemu salama pia na kuendelea kuishi katika usalama zaidi.
Unawaambiaje wasanii kuja na ubunifu? Sio lazima uwe hivi, lakini kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kujipa manufaa mbalimbali, kutafutia ajira na vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii yetu na dunia kwa ujumla.
Kitu cha kwanza ukiwa kama msanii ama kijana yote ni lazima uangalie sehemu jamii yako kuna tunasema kidonda. Unapotafuta kidonda fulani kitibie, kinaweza kikakusupport ukafika sehemu. Vidonda viko tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza ukasema nikakuchukulia kidonda cha mazingira kwamba kuna uchafu, utachukua uchafu utaukusanya, utatengenezea kitu, utakuwa umeokoa mazingira. Alafu labda kuna sehemu labda kidonda kuna ukame, ukienda pale ukichimba kisima watu utakuwa umeokoa. Kwa hiyo the way kila msanii ama kijana yote ukitafuta sehemu ambayo kuna tatizo ukalitibia, jamii yako inaweza inanufaika na wewe pia unanufaika. Kipaji chako chochote ambacho unacho kinaweza kikawa kidogo, ila ukikitumia vizuri katika mazingira yako ambayo yanakuzunguka unaweza kuwa sehemu unapopataka sehemu yoyote.
Nani?
Catherine John.
Catherine, kwanza nini kilikuvutia ukaingia kwenye fani ya uigizaji?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naamini kuna siku nitakuja kuingia kwenye uigizaji. Kwa sababu pia mimi napenda sana kuelimisha jamii. Nikaona jamii nitaielimisha kupitia nini? Msanii ni kioo cha jamii. Ili niweze kufikisha ujumbe kwenye jamii, lazima niwe msanii.
Na ni tuzo ipi ambayo mnaiwania kwenye Zikomo ya safari hii Tanzania?
Aha, wasanii wenzetu wawili wameingia kwenye msanii bora chipukizi wa kike na msanii bora chipukizi wa kiume. Ndio.
Kwenye dunia.
Ndio.
Kwa hiyo unaonaje au msisimko sasa tuzo hizi, manake huwa zinafanyika mara nyingi, nimeona ndugu zangu wanaenda Zambia wanaenda kushinda, safari hizi zimekuja Tanzania. Umejisikiaje kwanza kuja Tanzania kwa tuzo hizi?
Kwa kweli tumejisikia vizuri sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na ni kitu ambacho yani ni upendeleo wa kipekee. Na pia tunastahili kwa sababu sasa hivi ukiangalia Tanzania ni moja ya nchi ambazo kwenye sanaa zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunastahili pia.
Una ujumbe gani kwa wasanii wenzako?
Nawapenda sana, waendelee kupambana, wasikate tamaa. Hata kama leo mfano mimi sijachaguliwa kuwania tuzo, kesho nitachaguliwa, nina imani nitaingia, nitapata.
Baada ya kumalizika kwa utoaji wa tuzo wa Zikomo African Award, nipata nafasi ya kuzungumza na wasanii ambao walipata tuzo hizo, na haya yalikuwa maneno yao. Ria, kwa mara ya kwanza tuzo za Zikomo, najua kuna wakati ulikuwa unazifuata Zambia. Safari hizi zimekuja Tanzania, zina muhimu gani kwa wasanii wa Tanzania?
Kwa kweli hizi tuzo ni muhimu sana kwa Watanzania, zinaonyesha kwamba Watanzania wako katika level nyingine ya kimataifa, na Zikomo huwa wana recognize artists, unaona, wana acknowledge. So imeonyesha kwamba Watanzania wana talent nyingi sana, yeah. Na nimefurahi sana kupokea tuzo hii, inaonyesha kwamba watu wamekubali kazi ya mikono yangu, kwa hiyo nimefurahi sana. Yes.
Unawaambia nini wasanii wa Tanzania?
Ningependa kuwaambia wasanii wa Tanzania wafanye kazi kwa bidii, wasifuate vitu vya mitandaoni like vitu ambavyo havina maana, Watumie mitandao sahihi kwa kutafuta biashara na kujiendeleza. Yes.
Kwa jina naitwa Rani Kida.
Umeshinda nini?
Mimi nimeshinda tuzo ya Best Dancer of the Year.
Kulikoni yani mpaka ukashinda tuzo hii hasa Best Dance of the Year?
Mimi naweza nikasema maybe juhudi zangu ndo zimenifanya nimefika hapa. Pia nashukuru sana Zikomo Awards kwa kuona nafasi hii hapa. Ila naweza nikasema kilichofanya mpaka nimeshinda hii tuzo, nimesali sana, nimeweka juhudi sana. Yeah.
Kwa kijana kama wewe inamaanisha nini?
Kwa kijana kama mimi kushinda tuzo kama hii inamaanisha ni jinsi gani wamejua kwamba najituma katika tasnia ya dance na wameona nafasi yangu ni kubwa kiasi gani mpaka wamenipa hii. Na ninashukuru sana kwa sababu inazidi kunisogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Unaambiaje vijana ambao wana vipaji vya aina mbalimbali kuendelea kutumia vipaji vyao, pengine kuna siku na wanaweza kushinda tuzo kama hizi?
Ya, waendelee kujituma. Pia kitu cha msingi sana katika hizi tasnia zetu, nidhamu na time management ni vitu vya muhimu sana. Unaweza kuwa una kipaji sana lakini kama hauna nidhamu huwezi ukafika popote. Kwa hiyo mimi namshauri mtu yoyote mwenye kipaji ambaye anatamani kufika level fulani, hata kama anajua kiasi gani, awe na nidhamu na pia ajue kumanage time na respect kila mtu ambaye anamzidi na mdogo wake pia.
Niko na furaha sana usiku wa leo hapa Superdome Masaki.
Okay. Hii ni mara ya ngapi tuzo hii unanyakua?
Kwa tuzo za Zikomo nimeanza kuzichukua toka nilivyoshiriki mara ya kwanza 2022 hadi leo 2025. Hebu piga mahesabu. Hiyo nimeongelea Zikomo tu.
Ni kama ya nne.
Zingine siongelei.
Okay.
Nilizibeba Zanzibar, nilizibeba Zambia, Lusaka Zambia, huko huko kwao. Na zimekuja Tanzania, zinaondokaje bila kubeba?
Okay. Una ujumbe gani sasa kwa watu wengine kuzipambania tuzo kama hizi?
Vijana na watu wengine ni kupambana tu, kupenda kazi yao, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu kwenye haya maisha.
Na mashabiki wako unawaambia nini hasa waliokupigia kura?
Hata pale nilipochukua tuzo lazima niwapongeze mashabiki zangu, lazima niwashukuru kwa sababu wao ndio kila kitu kwangu. Tuzo imekuja, imebaki Tanzania, tuzo imekuja TBC.
Hii ina maana gani sasa kwa wasanii wote wa bara la Afrika kupewa tuzo kama hizi?
Kwanza inaendelea kukufanya kuwa mkubwa, inakutengeneza, inakujenga, lakini pia inakuheshimisha kweli kweli na inaonyesha thamani ya kazi yako ambayo unaifanya.
Naona bado baba mzazi anaendelea kuhifadhi tuzo hizi, unamwambia nini?
Baba mzazi anatakiwa aendelee kupambania. Alitaka kustafu baada ya kuchukua tuzo tatu mwaka jana. Nafikiri ni mwezi wa kwanza kama sikosei, nchini Kenya pale. Lakini Super Dr. Ayubu Rioba Chacha, namzungumzia mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania kwa maana ya TBC, alichokizungumza kwa Dijaro, huwezi kustafu kuchukua tuzo ukiwa bado unafanya kazi. Utastafu kuchukua tuzo endapo utakuwa umestafu kazi yako ya utangazaji. Kwa hiyo ikamrudisha tena kwenye game na hapa ameibuka na tuzo.
Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, bila shaka umefurahia dakika 25 za kipindi hiki, ambapo leo hii tuliangalia zaidi tuzo zile za Zikomo African Award za mwaka 2025 ambapo wasanii hasa wa Tanzania wakiibuka kidedea kwa kupata tuzo nyingi sana. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wako wa kipindi cha Sakasaka Malio Cheto nikisema kwa heri kwa sasa.